Is here, guys.
In other news, residents of Tassia in Ngong, Kajiado County are set to benefit from a new modern public health facility. The 50 million Kenyan shillings facility has a maternity, pediatric wing and a ward to serve more than 30,000 residents. The construction of the facility, which is funded by the county government of Kajiado, has taken 3 years. Kajiado Governor Joseph Ole Lenku has promised residents of improving health services during his tenure.
Tunataka saa kuja kuangalia pengo za kujaza kuhakikisha kwamba huduma ya hospitali imeboreshwa hapa na kwamba hii tu ndio hospitali ya serikali Olkeri. Mshangao mkubwa sana mkiwa na town kubwa sana kama Kiserian, kwa sababu nusu ya Kiserian ni Olkeri, na population kubwa ambayo iko hii ward yetu. Itabidi kama serikali ya county tuzingatie maanani kwanza kuimarisha huduma hapa na pia kutafuta namna ya kutafuta dispensaries ya kushikilia na kusaidia hospitali hii, kwa sababu huduma ya afya ni mojawapo ya kazi za kaunti ambayo tunaitilia maanani.
Today we officially commission, we open the inpatient unit. We have a maternity unit and a pediatric ward.
Kwa niaba ya kina mama wa hapa Tassia, tunashukuru sababu wale wajawazito walikuwa wana shida sana, wanazalia kwa mabarabara, kwa manyumba. Saa hii wanazalia kwa hospitali. Matunda yetu tumeyaona ya ugatuzi, devolution imefika kwetu na tunashukuru sana. Tungeomba serikali ya kaunti ya Kajiado izidi kutuletea vifaa zote, ili hata tunataka hata dialysis iwe inafanyiwa hapa, ndio watu wasiende hospitali.